Mikono yako, inua tu mikono yako, inua tu mikono yako uelekeze mbingu.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Baba, tunakuabudu
Yesu, utukufu
Wewe
tunakuinua Yesu,
wako, utakatifu wako kwa nyumba, katika jina la Yesu Kristo, inua tu mikono yako.
mwenye mamlaka katika Yesu uinuliwe Bwana.
Penye uko usichoke kuinua mikono yako, penye umesimama usichoke kuinua mikono yako.
tunakuabudu Bwana. Asante kwa
We are serving a living God.
wimbo wako
We are serving a living God.
mara nyingine tena Mwokozi,
Everlasting Father is with us here now.
wewe
Mtu usichoke kuinua sauti mbele za Bwana. Ukiwa umeinua mikono yako kwa kunyenyekea na kuvunjika, afungue kinywa chako, ambie Yesu, nataka unitembelee masaa haya. Akupitia kwa neno lako Yesu usaishe maisha yangu, kupitia kwa neno lako Yesu kabadilisha hatima yangu, akupitia kwa neno lako Yesu kabadilisha vile nafikiria, akupitia kwa neno lako Yesu fikia vile natazama vitu. Ukaambia Bwana, nipatie macho ya kiroho nikaone vile Yesu unavyoona, nikatazame vile Yesu nataka nikatazame. Uitishe nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Yesu akashukisha nguvu za Roho juu ya mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, watano. Yesu akashuhudia ya kwamba siku ya leo kuna mmoja alishikwa, kuna mmoja alitembelea, kuna mmoja maisha yake ya kiroho ilibadilika. Zakatarabazika ikamamazeketa. Yesu akashukisha nguvu zake za Roho. Yesu akatutembelee kwa njia ya kipekee, kwa njia ya kimiujiza. Yesu akashuke. Inasema na mtu afungue moyo mbele za Bwana. Yesu yuko kwa nyumba anatembea, anagusa kila mmoja kulingana na mahitaji yake. I don't care what you are going through. I have come again to tell you there is a new life in the name of Jesus. Oh, sakatarabozikayanta. Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Baba, nifanyishe usafi mara nyingine, nifanyishe safi mara nyingine tena Baba. Oh Yesu Baba, nahitaji nguzo wako, niguze tena na tena Mwokozi.
Asante Baba, asante Baba kwa maana utatenda Asante Baba kwa maana utatuponya Baba.
Baba, niko mbele zako, ninanyenyekea machoni pako Baba, usiniache Mwokozi, nikumbuke Baba yangu, unapozuru watu wako mchana wa leo Yesu, usiniache Bwana, usiniache Mwokozi, nena na moyo wangu Bwana, sema neno moja tu Yesu, moyo wangu ukapone Baba.
Asante Baba kwa kuwa utatenda Baba maishani mwetu. Tumie ishara Baba mchana wa leo Baba. Fungua anga hii Baba, tunapojiandaa kupata neno lako la kiroho Baba. Asante Baba kwa kuwa ni mfalme mkuu, hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Tupiganie Baba, na ni wewe unatujua Baba, wewe unajua mioyo yetu mchana wa leo Baba.
Sema neno moja Mwokozi, nafsi yangu ikapone Baba, usiniache
Asante Baba kwa maana umetenda.
Sakataraboseka
Asante Mtakatifu,
Asante Baba.
lakamama
Mungu wewe ni mwaminifu Baba,
Oh, yes.
rikabosotorobozi
unatenda kwa wakati wako,
Asante Baba. Oh, yes.
makamamayanterebo.
hakuna kama wewe Yesu,
Yesu tunakupenda,
Asante Baba.
usiniache Mwokozi.
Asante Baba.
tunakupenda Yesu, tunakupenda Mwokozi, tunakupenda Baba yetu, tunakuheshimu Mfalme, Baba wetu, katika jina safi la mwanao Kristo Yesu.
Asante Baba. Asante. Asante.
Siku ya leo na masaa kama haya tunashuka chini ya nyayo zako Yesu, ukaweze kuinuliwa. Ubarikiwe Mwokozi, na ubarikiwe na ubarikiwe milele yote. Haujawahi fananishwa na hutawahi fananishwa Mfalme. Wewe ni wa kwanza, tena utakuwa wa mwisho. Vitu zote tunazoona zitapita, lakini neno lako litapita kamwe. Naomba siku ya leo Yesu ukatujenge katika mwamba, ili ya kwamba tusitingizike wakati wa dhoruba, ili ya kwamba Yesu ukatusimamishe kwa utukufu wako.
Yes.
Ninaitisha uwepo wako Roho Mtakatifu ukashuke hapa. Yesu, siwezi pasipo wewe kuwa pamoja nami. Ndiposa nanyenyekea kabisa nikiitisha nguvu zako za Roho Mtakatifu. Yesu ukashuke na kutembea kwa njia ya kipekee, uguse kila mmoja kwa utukufu wako, Simba wa Yuda.
Oh, yes.
Utembee katika anga ya Roho Mtakatifu, ukivunja kila miungu na mapepo zilizotumwa hapa, ukiteketeza kila roho zote za giza, kila madevil worship, nguvu za majini na nguvu za uganga, zile shetani alikuwa na direction kuionyesha Kisima Embakasi. Tunainuka kinyume na hizo powers in the name of Jesus. Tunazikamata na kuzirarua katika jina la Yesu. Neno lako ni upanga na neno lako ni moto. Yesu, nasimama kwa neno lako mchana wa leo, nikirarua kila sauti ya giza, nikirarua kila mapepo, nikirarua kila ngome za giza, nikirarua kila madevil worshiper, nikirarua kila madhabahu ya giza, nikirarua rarua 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 kila pepo ya kila aina, naikamata kwa uwezo na mamlaka, nainyanyua kwa moto, nainyanyua kwa moto, nainyanyua kwa moto, ikachomeka, chomeka, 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 chomeka. Sakatarabozika. Ewe shetani, tunakutambua. Mipango yako ni kuiba, kuharibu. Mchana wa leo nimesimama na kufungia kwa malango ya shida na kuondoa kwa moto wa Yesu sasa Kuchomeka na kuyeyuka. Kila ambacho ulipanda hapa unachomeka nacho, kila ambacho ulituma hapa unayeyuka nacho, kila ambacho ulikuja nacho unatoka nacho, unatoka nacho, unatoka nacho. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Asante kwa neno lako, asante kwa utumishi wako Mfalme, asante kwa Apostle na Pastor Dorika, asante kwa Pastor Milka, asante kwa viongozi wako, asante kwa wakubwa na wadogo, asante kwa wamama hawa, asante kwa wazee hawa, asante kwa vijana hawa, asante kwa watoto wachanga. Mbingu ikafunguke mchana wa leo. Yesu, nene pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako, jitwalie utukufu kwa neno lako. Na mwisho wa ibada, Yesu wangu, ukutane na mmoja wawili watakaoshuhudia wamekuona, waseme wamekuona Yesu. Waliokuja kama wameumia watoke wakitabasamu, waliokuja wamebeba mizigo waondoke wamekubeba wewe, waliokuja na kilio ndani yao watoke na furaha, waliochoka wakiomboleza watoke wakicheka. Yesu tawala kwa utukufu wa jina lako. Heshimika Yesu, upewe sifa na utukufu, heshima na adhama ni zako Bwana, utangia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na mtu asema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Iko na afya. Piga Yesu shangwe na vigelegele.